Karibu katika Now I'm Here, na hii ni another new episode na tuko na Rebeca Gyumi. And actually tunaongeaga na celebrities about safari yao, lakini leo tutakuwa na difference kidogo kwa sababu she's a woman na kama kawaida hatujawahi kufanya kipindi hiki na mwanamke. Karibu Rebecca.
Asante sana.
Okay, wewe ni mwanamke ambaye unaonekana unafanya changes kubwa sana katika society and especially umebase sana upande wa kusaidia wadada, wasichana na una brand yako pia inaitwa Msichana Innitiative. Sasa kabla hatujaenda huko kote, ningependa utupe historia yako kiufupi. Ni mzaliwa wa wapi? Ulisoma wapi? What inspired you mpaka leo hii people know you kama Rebeca Gyumi, the game changer?
Okay, asante sana. Kwanza nafurahi sana kwamba leo nipo hapa. Nashukuru kwamba nimeweza kupata fursa ya kuongea na Watanzania kupitia Global TV. Kama ulivyonitambulisha, Rebeca Gyumi, nikianza kuzungumzia kidogo historia yangu, mimi nimezaliwa mkoani Dodoma na nimekulia mkoani Dodoma pia. Ingawa wazazi wangu mmoja asili yake ni Songea na mwingine asili yake ni Singida, lakini naweza kusema mimi na wadogo zangu wawili tumezaliwa na kukulia Dodoma. Kaka zetu wawili walizaliwa mikoa mingine. Na nimeishi Dodoma kwa muda mrefu au sehemu kubwa ya maisha yangu. Nimesoma shule ya msingi Mazengo. Waliowahi kupita walioishi Dodoma wanaweza kuwa wanaifahamu. Na nimesoma pale mpaka darasa la saba, nimemaliza mwaka 2001, nikajiunga na shule ya sekondari Kikuyu, ni shule ya kata, iko pale Dodoma, nimesoma miaka 4. Na baada ya hapo nikafaulu kwenda shule ya wasichana ya vipaji maalum inaitwa Kilakala, iko Morogoro. Na hapo nilikuwa nachukua masomo ya mchepuo wa sanaa au arts. Na mwaka 2008 nilipata nafasi ya kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, upande wa Mlimani, nikichukua masomo ya sheria ambayo nilimaliza mwaka 2012. Lakini naweza nikasema katika safari yangu yote ambayo nimekuwa kwenye kukua, kwenye kusoma, nimekuwa naweza nikasema ni kijana ambaye siku zote nilikuwa natafuta namna ambayo naweza nikaonesha zaidi uwezo nilionao zaidi tu ya darasani. Ingawa darasani nilikuwa pia nafanya vizuri, lakini nilikuwa natafuta siku zote fursa za kunipa changamoto. Kwa kuanzia shule ya msingi nilikuwa ni kiongozi. Nimeenda sekondari hivyo hivyo, niligombea, nikawa dada mkuu. Na lengo langu halikuwa tu kwamba nipate nafasi ili nionekane mimi ni dada mkuu, hapana. Kuna vitu nilikuwa natamani kuviona kwenye shule yetu ambao niliamini kupitia fursa ambayo ninayo kama dada mkuu ningeweza kuhamasisha na wengine tukafanya pamoja. So kama nilivyosema, ilikuwa ni shule ya kata na ilikuwa na changamoto nyingi sana. Sisi tumeanza ile shule, ilikuwa ina jengo moja tu na madarasa yalikuwa naweza kusema ni manne, lakini matatu ndo ya wanafunzi. Hilo la nne ni ilikuwa ndo ofisi ya walimu.
Okay.
So nilikuwa sipendi, naweza nikasema mazingira ambayo nilikuwa nasoma, lakini nikawa nasema hatuwezi tu tukasema sipendi alafu sifanyi chochote.
Okay.
So nilitumia nafasi yangu pia kuona nawezaje kuhamasisha wanafunzi wenzangu tukashiriki katika kujenga shule yetu.
Wow.
Na nilipofika Kilakala hivyo hivyo, niliendelea kuwa kiongozi, nilikuwa kiranja wa taaluma, na nilijitahidi sana kuona vitu gani naweza nikafanya na wanafunzi wenzangu kuboresha mazingira ya pale shuleni. Kwa mara ya kwanza kwa kushirikiana na viongozi wengine, of course chini ya uongozi wangu sababu ndio nilikuwa kiongozi wa taaluma, tulianzisha wiki ya klabu ambapo kila mwanafunzi ilikuwa ni lazima uwe kwenye klabu hata moja. But unajua sijui kama umewahi kufika kwenye shule kama Kilakala au Mzumbe. Hizi shule za ambazo wanasema ni vipaji maalum, watu wako kwenye vitabu sana. Kwa sababu yani kila mtu anaamini definition ni ile, unajua, exactly, yes.
Okay, yeah. And I mean, yeah, educational scores.
Kwa mimi nilikuwa naamini pia kwamba lazima tuweze kufanya na masomo na vitu vya ziada, kwa sababu ulimwengu ulivyo ni lazima tuwe tuna ile kitu cha ziada kwamba sawa tunafanya vizuri kwenye masomo lakini vitu gani vingine tunafanya. Kwa hiyo nilianzisha hiyo wiki ya klabu makusudi kwa sababu mwalimu mkuu wa shule alikuwa ameban kabisa social activities, anataka tusome. Lakini nikasema lazima tuweze kudesign namna, kwa hiyo tulitengeneza hiyo wiki.
Okay.
Na baadaye nikaenda chuo, lakini nilikuwa najitolea kwenye shirika la Femina na nimefanya nalo kazi kwa takriban miaka 8.
Kabla ya kuwa nimeanzisha Msichana Initiative ambayo naamini labda baadaye tutapata muda naweza nikaizungumzia kwa urefu zaidi.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema huyo ndo Rebecca. Ingawa Dar es Salaam nilihamia sasa baada ya kuwa nimeanza chuo na maisha yangu sasa yako Dar es Salaam.
Unaonekana ni mtu ambaye anapenda sana kuona changes katika society. Wakati unakuwa kiranja, ukataka kuona changes, ni kitu gani, yani unajua katika safari siku zote kuna vikwazo ambavyo vinatokea, either people tell you kwamba wewe ni msichana nini, ni challenges gani ambazo ulizipitia ukasema kwamba this one is a challenge, either ikakufanya uquit au ikakufanya uone kwamba inabidi nisonge mbele zaidi?
Kwanza naweza nikasema nilikutana na changamoto kubwa sana kwenye wakati wa kugombea ile nafasi. Kwa sababu shule niliyokuwepo, kwanza hata nikisema dada mkuu labda ninaishusha ile jina kwa sababu hawaiti head girl, ni head prefect. Kwa hiyo ni mkuu wa viranja, sawa?
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nagombea kuwa mkuu wa viranja.
Yeah.
Na yule mpinzani wangu alikuwa ni kaka, ambaye nafikiri alikuwa ameshajijenga sana kwanza kwa namna alivyo, he was giant.
Okay.
Alafu I think watu walikuwa pia wanamjua kwamba ni mtu ambaye yani, you know?
Superiority.
Ehe, exactly.
Okay.
So alafu unaniangalia na mimi Rebecca.
Yeah.
Ehe, tunagombea, tunataka kuchaguliwa. So I think kwa mara ya kwanza niliweza kupitia ile hali ya watu kushusha kwa sababu tu wewe ni mwanamke.
Yeah.
Na wakatumia hiyo kadi ya kwamba wewe ni mwanamke unaweza nini? Kwanza muangalie, yani wanakushusha sio kwa uwezo wako, lakini kwa ile hali ya exactly kwamba wewe ni nani na ni jinsia gani.
Wanatumia gender bias. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto ya kwanza. Na nilikabili vipi? Mimi nilijikita sana kwenye masuala. Kwa hiyo pale shuleni mimi sikuona kama kuna umuhimu wa kujikita tena kwenye zile story chafu ambazo na mimi sasa nitakuwa kama tunarushiana maneno.
Yeah.
Kwa mimi kwenye kampeni zangu nilikuwa najikita zaidi kwenye masuala. Nitawafanyia nini? Na nafikiri tunaweza tukafanya nini pamoja. Na nahisi hiyo ndio ilifanya hata nishinde. Lakini hata nilivyoshinda bado kulikuwa kuna upinzani mkubwa sana kwa sababu wale viongozi wengine walioshinda sio kwamba wote walikuwa wako upande wangu. Na nikawa najikuta wengi pia wanakuta wanafanya makosa ambayo mimi kama kiongozi inabidi nionyeshe ule uthabiti wangu kwamba wewe utachukua hatua gani. Kwa hiyo nakumbuka kuna viongozi wawili niliwatoa kabisa. Na wanafunzi baada ya hapo nafikiri tulikaa sawa. Wakaona okay, kumbe Rebecca atanii, tuko pamoja. Na nafikiri changamoto nyingine sasa ilikuja kwenye masomo yangu kwa sababu hapo bado masomo yako pale pale, wewe ni kiranja mkuu, alafu kwa hali ilivyo ukirudi nyumbani mimi ni msichana wa kwanza.
Yeah. Yeah.
Na familia zetu unajua.
Okay. Yeah.
Ukifika yani wewe ndio you have to take care of the family, kupika nini hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kubalance ilikuwa ni shida kidogo mwanzoni, nilikuwa najikuta nachoka sana, saa nyingine nashindwa ku concentrate vizuri kwenye masomo, lakini ilibidi nitafute namna. Kwa hiyo wenzangu ile walikuwa wakiondoka saa 8 kurudi nyumbani, mimi nabaki shule nasoma ili niweze ku catch up na vitu ambavyo najua sikuvisomea asubuhi au nikirudi nyumbani siwezi kusoma kwa sababu nina kazi nyingi.
Okay, tukiachana sana challenges kama ukiwa mwanafunzi kipindi uko shule, ulivyokuja sasa kuwa this Rebecca that kila mtu anamuongelea katika jamii, kila mtu anamtaja kwamba Rebecca anafanya vitu, ana make tofauti. Ni kitu gani ambacho ulikipitia ama unajua people talk, especially ukiwa celebrity ni kwamba you're the mirror, kila mtu anakuangalia. Ni vitu gani ambavyo ulivipitia kama changamoto katika safari yako ya kuwa Rebecca ambaye ni executive, pia ni owner wa Msichana Initiative?
Okay, kwanza labda niseme mimi ninavyoona safari yangu yani ndo kama nimeanza. Kwa sioni kama ni at any point niko kwenye sehemu ambayo naona kama nimeridhika nimefika, kwa sababu na mimi bado naendelea kujifunza sana.
Yeah. Yeah.
Lakini vile vile kwa msichana sasa nikizungumza kama shirika ambalo naliongoza, by the way nirekebishe, unajua ukiwa unazungumzia mashirika au asasi za kiraia, nikisema ile ni shirika langu actually nakosea.
Okay.
Kwa sababu mashirika yasiyo ya kiserikali tofauti na kampuni, siwezi kusema ni langu. Naweza nikawa mimi sawa nilikuwa nina maono, mwanzilishi nimeanzisha, lakini linapoanza ni mali ya umma.
Okay. Yeah.
Ndio maana hata leo sisi tukisema bwana hatuwezi kufanya kazi tena tumechoka, utaambiwa okay, mali zako ulizonazo tafuta shirika linaloendana maono na wewe lipe.
Okay, kama wanagawa shares.
Ehe.
Okay.
Au hela ulizonazo tafuta shirika ambalo linaendana na kazi ambazo msichana inafanya wapi, kwa sababu siwezi nikachukua nikaenda nazo. So hiyo tu kurekebisha.
Okay.
Lakini umeniuliza swali zuri, ni changamoto gani ambazo nimekuwa napitia. Nafikiri kwanza, nimekuwa naona si mara zote sana watu wanaelewa ndoto za watu na vitu gani wanataka kufanya kwenye jamii.
Sawa.
Mara nyingi sana nimekuwa nakutana na watu ambao watasema tu, okay, so wewe umeamua kwamba utakuwa unapigania haki za wasichana. Okay. Sasa utapata kitu gani hapo?
Yeah.
Unatengeneza hela gani hapo? Yaani nafikiri tumefika pia kwenye jamii ambayo kila kitu unachofanya lazima mtu aone price to it.
Yeah.
Kwa hiyo matokeo yake sasa nafikiri hata ujumbe tunaotuma kwa wasichana au vijana, hatuwezi kujitolea kufanya mambo kwenye jamii yetu kwa sababu tunaamini kila kitu tukifanya lazima kiwe kina hela.
Sawa.
So hiyo moja. Lakini kingine, mwanzoni nilikuwa napata shida sana kuweza kuelewesha wazazi wangu, hasa babangu, kuhusiana na kile ambacho nataka kukifanya.
Sawa.
Yeye alikuwa na ndoto kwamba anataka kuniona mimi siku moja ni daktari, nimesoma science.
Okay.
Lakini mimi moyo wangu haukuwa huko. Nilikuwa natamani sana kufanya masuala ya utetezi. Na nilikuwa najua kufanya masuala ya utetezi ni lazima nisome masomo ya sheria. Kwa kuna kipindi tulichuniana kabisa, kama unaelewa kuna mchuno unakuwaga kati ya mtoto na wazazi.
Yeah.
Tulichuniana kabisa kwa sababu alikuwa nisomi. Yaani anaona like, okay, mbona unafanya vitu ambavyo mimi sivielewi, eh? So hizo ni changamoto, lakini nafikiri bahati mbaya alitangulia mbele za haki. Naamini kama leo at least angeweza kuona kidogo ambacho kinaonekana, angejisikia vizuri.
Ukivua ile kwamba mimi nasimamia wanawake nini, you're married. Je, yani wakati unaanzisha hii Msichana Innitiative, kuna hizi struggles ambazo unapigania mabinti, je, ni kilicho kuinspire hasa ni kwamba wewe mwenyewe ulizipitia ukataka kwamba mimi napitia? Unajua kuna ile kwamba unafika katika situation ambayo mimi kama mimi nasema kwamba nimepitia kitu fulani, sitaki mwanangu au sitaki nimuone binti mwingine anapitia. Sasa upande wako ilikuwa hivyo hivyo au ilikuwa tu kwamba unaona watu wanapitia kitu fulani au mtu wa karibu yako anapitia kitu fulani ukasema kwamba I want to cancel this, sitaki iendelee kutokea?
Yeah, so mimi naweza nikasema sikupitia. Kwa sababu changamoto nyingi nazozizungumzia kwa mfano za masuala ya ndoa za utotoni, mimba, watoto kukatishwa shule, mimi sijapitia hizo changamoto. Lakini nimeishi kwenye jamii ambayo niliona wenzangu wanaacha shule.
Okay.
Niliona wasichana wenzangu wakiambiwa kwamba hauwezi kuendelea kwa sababu tumeshapokea mahari. Na nilipita pia kwenye maeneo mbalimbali nchini kwetu. Nikaona kwa macho yangu wasichana ambavyo wanapitia changamoto ambazo nafanya kazi. Kwa hiyo naweza nikasema nilikuwa tu na ile mzigo kwamba nawezaje kutumia sauti yangu mimi kama Rebecca na nafasi yangu kama Rebecca kuchangia kwenye mabadiliko ya jamii yetu. Kwa sababu pia I think mimi ninachoamini si mara zote, ingawa of course mara nyingi ni hivyo, si mara zote watu huwa wanafanyia kazi vitu kwa sababu na wao wamekuwa wahanga wa hilo swala.
Yeah.
Na nafikiri ni tunapata manufaa makubwa zaidi kama kila mmoja ataona hata kama hili swala halinigusi, lakini kama linamgusa jirani yangu, linatakiwa liniume vile vile.
Yeah. Sawa.
Ndio maana siku hizi hata unakuta kwa mfano kwenye masuala ya malezi, wazazi wetu watakusimulia zamani ambavyo malezi yalikuwa ni kazi ya jamii.
Yeah.
Lakini siku hizi wanasema, bwana huyu mtoto wa asma.
Yeah.
Kwa vitu kama hivyo.
Sawa.
Kwa vitu kama hivyo.
And kuna umesema mwanzo wakati unaelezea kwamba baba yako alikuwa hakuelewi. Sasa tuachane na mababa. Kuna zile familia ambazo nakuta kama tunavyojua ni kwamba au perception yetu ni kwamba mama anatakiwa amotivate au amsimamie binti yake. Utakuta kuna familia nyingi, especially upande wangu mimi naziona familia nyingi katika society ambao mama ambaye inabidi amsimamie binti yake awe kitu fulani, nakwambia unamfuata kwa mfano you're my mom, nakuja mama, nina ndoto ya kuwa mtu fulani, anakwambia huwezi kuwa kitu fulani. Yaani kuna ile kwamba kuna comment mbili tatu ambazo naweza kutolea mfano. Unaweza, mama, nataka kuwa mtu fulani, anakwambia you have this and this weakness, kwa hiyo huwezi kuwa kitu fulani, fanya hiki. Japo unakuta mtoto ana ile let's say 95% sure assurance kwamba naweza nikawa kitu fulani. Au anakwambia unataka kuwa mtu fulani lakini unajua utaolewa. Ukija kuolewa utapata shida na mume wako kwa sababu unafanya kitu fulani. Kwa hiyo ili kuepuka zile shida na mume wako, Fanya kitu kingine. Au ile kwamba mzazi anakwambia siko radhi na wewe kufanya kitu fulani kwa sababu mimi sipendi ufanye kitu. Even though anaona kabisa binti yake ana uwezo mkubwa na akifanya kile kitu atafanikiwa zaidi.
Nitafanikiwa, yeah.
Yani nikikupa nafasi ya kukaa na mzazi au mama kama huyo, wewe ungemwambia nini?
Kwanza mi nafikiri ni muhimu sana wazazi waache kupangia watoto ndoto zao na vitu gani vya kufanya. Alafu pia wazazi lazima wajue dunia sasa hivi imebadilika sana. Ulimwengu ambao waliishi ni ulimwengu tofauti sana na ulimwengu ambao uko sasa hivi. Kwa hiyo ile box ya kwamba kazi ni hizi tu, uwe mwanasheria, uwe pia yani haipo tena. Watu wanaweza wakawa kitu chochote. Mtu anaweza akawa mchoraji mzuri na akafanikiwa sana. Na nafikiri kingine ambacho ningeweza kumwambia, ukiacha tu kwamba ni muhimu asimpangie mtoto, bali sasa cha kufanya akae naye amsikilize. Amsikilize, alafu yeye kama mzazi kazi yake ni kumchochea mtoto afikie kile kitu ambacho anapenda. Wenzetu wamefanikiwa sana, akikusoma Asma akajua Asma anapenda penda sana kucheza. Ukiwa mdogo anaweza kupeleka kwenye masomo ya kucheza, ballet dance, unashangaa hivyo wanakuenroll kwenye hizo trainings.
Yeah.
Lakini sisi ukianza kucheza, wewe utakuwa ndo mnenguaji, wewe sitaki sijui, yani unakataza.
Yeah.
Sio, unanielewa eh? Kwa hiyo yani tuna very fixed definition ya kazi nzuri ni ipi, ambayo mimi nafikiri pia lazima tui challenge, sio sahihi. Lakini pia kingine ambacho naweza nikasema, unajua tukizungumza masuala ya jamii zetu na namna ambavyo wanawake na wasichana tunakuwa socialized, tunakuzwa kwa sababu tunaamini unakuzwa ili siku moja uje uwe mke, ili siku moja uje umhudumie mwanaume.
Yeah.
Kwa hiyo kila kitu unachofanya, ndoto unazotakiwa kuwa nazo, lazima kwanza ufikiriwe, ukiwa nazo hizi, je, utaoleka, utakuwa mke mzuri au hautakuwa mke mzuri? So, hivyo ndio vitu ambavyo sasa tunavichallenge, eh?
Okay.
Hatuwezi kuwa kwenye jamii ambayo watoto wote, una watoto wawili wa kike na wa kiume, lakini wanapimwa kwenye mizani tofauti.
Okay.
Eh? Kama tunaweka mazingira ya kuhamasisha wakue, wawe watu wa aina fulani, tuweke mazingira ambayo yana usawa, ili wote waweze kuja kuwa na ndoto sawa. Kwa hiyo mimi pia mama ningemwambia, mamangu kipenzi kama huyo ningeweza kukutana naye, kumwambia kuhusiana na kwamba oh, sijui ukifanya hiki sijui mume wako sijui, hapana, kwamba hapana, tuko kwenye zama ambazo wasichana wanatakiwa kuhamasishwa kuwa na ndoto kubwa.
Okay. Uh-huh. Yeah, right.
Na mimi naona kwa kweli hata wanaume unajua siku hizi wamebadilika sana, na wenyewe hawataki tu kuoa mwanamke tu ambaye yupo tu amekaa nyumbani, eh.
Yeah, ni kweli.
Wanapenda at least mkikaa mnaweza mkajadili, mkasema tunafanya nini kuendeleza watoto wetu, tuna miradi gani. Sasa kama msichana haujielewi utakuwa unapata shida sana.
Yeah, ni challenge.
Yeah.
And wakati unaanza yani when you wanted to change the world, ulifikiria sana monetary value ama yani value ambayo utaipata wewe na pia ambayo utawapa wale watu ambao unawa motivate? Ni ulifikiria vipi zaidi kwamba nafanya hivi nataka nipate hela sana, nataka nijulikane na watu, au nafanya hivi kwa sababu I see kwamba kuna tatizo na nataka nilibadilishe hili tatizo?
Naweza nikasema mimi kwa nikijiangalia kwa tangu wakati ambao nilihisi labda nafanya vitu consciously. Nafikiri kipindi hicho kwanza hata namna ile kwamba kuna TVs kubwa watu watakuongelea, it was not even there. Nilikuwa naona zaidi ile satisfaction nilikuwa naipata mimi moyoni, nikiona kwamba kuna kitu nilikuwa nataka kukifanya kimefanikiwa. Kuna changamoto ambayo naona ipo, nikiona iko solved, hiyo ndio ilikuwa furaha yangu. Na inaendelea kuwa furaha yangu mpaka leo. Na nafikiri sasa hivi vingine vinavyokuja vinakuja kwa sababu labda tayari watu wanaona vile ambavyo unafanya, ambavyo inawezekana mimi wakati nafanya sina mawazo ya kwamba katika hiki ninachofanya kuna mtu anaweza kaja akasema okay, tunaweza tukapartner labda tukafikia mikoa mingi, unaona eh? Au mtu anaweza akaja akasema unaweza ukaja Global TV tukafanya interview, sio, unanielewa eh?
Yeah.
Kwa sababu mimi naamini thamani ambayo labda nimeiweka kwenye kazi yangu na ule moyo ambao labda ninao kwenye kufanya kazi kwa bidii, ndio unaweza ukamfanya mtu saa nyingine labda aone okay, napenda kufahamu zaidi kwa nini unafanya labda hivyo.
Ambao nafikiri sasa hiyo ndio inaleta unachosema labda watu watakujua. Kwa sio vitu ambavyo mimi kwangu vilikuwa vya msingi na vinaendelea kutokuwa vitu vya msingi kwangu mpaka leo.
Sawa.
Na mimi naamini zaidi kwenye kazi ambayo tunaweza tukaifanya ambayo saa nyingine hata watu hawaioni. Kazi ambayo tunaweza tukafanya, na sio tu Rebecca, yani kwa team, ambayo inaweza ikaleta mabadiliko makubwa ambayo hata saa nyingine watu wanaweza wasiiongelee, na nafikiri huko ndo kwenye matokeo makubwa zaidi.
Okay, hapo hapo kabla tujamaliza. Ni ukiangalia watu wengi, especially mabinti, wanawake, unakuta mwanamke ana, let's say mimi naweza kuandika poetry. Naandika poetry not because nataka kutuma message kwenda kwa jamii, but because nataka siku moja nijulikane kwamba we have this girl, she's a very good poet, anajulikana, anaandika vitu vizuri. Afu utakuta mtu anavyoenda na ile concept kwamba nataka nijulikane, nataka nifike sehemu, niwe mtu mkubwa internationally najulikana. Mtu ana base sana kwenye celebrity life, anakuja anapoteza uwezo wake wa kufanya ile kazi ambayo alizaliwa nayo. Ungemshauri vipi mtu kama huyo?
Kwanza mi napenda labda kusema ni muhimu sana kama vijana tujifunze kuchukua muda mwingi sana kuwekeza kwenye talents zetu ambazo tunazo. Nikisema kuchukua muda maana yake chukua muda sana kujifunza kwa watu, chukua muda zaidi kulelewa na watu ambao labda wamefanikiwa katika hiyo nyanja, lakini pia kujifunza nidhamu ambayo ipo katika vitu ambavyo unafanya, kwa sababu kama unavyosema, kama utakuwa tu wewe end goal yako ni unataka tu ujulikane, manake mtu akichimba zaidi hata kukuta umejaa yani uweledi kwenye kazi unayoifanya, yani utakuwa tu ni ile uko juu juu, lakini akichimba akitaka kujua okay, so poetry tuelezee, yani lengo lako lilikuwa ni nini, unakuwa sio mtu ambaye umejaa yani umeshiba ile nadharia ya kwamba hiki kitu nilikitaka.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema labda ni muhimu sana kwanza uwekeze katika kitu ambacho unataka kukifanya na chukua muda kukifanya na watu on the ground.
Sawa.
Chukua muda kufanya na watu, onesha kwamba kweli kile kitu unakimaanisha na kinaweza kinaleta mabadiliko kwa watu ambao umewakusudia.
Okay.
Na mimi nasema siku zote, kwa sababu nafikiri hata kuna mtu siku aliniuliza swali, unawashauri nini vijana ili waweze kupata na wenyewe tuzo? Mimi nikamwambia ukiwa na mindset kwamba nafanya ili nipate tuzo, yani hiyo ni mguu mbaya sana wa kuanzia kufanya kazi.
That is the breakdown, yeah. Sawa.
Wewe fanya kazi yako, fanya kazi, yani jikite katika kuboresha unachokifanya. Wekeza nguvu, jielimishe, sawa? Wekeza mtandao mzuri ambao unaweza kukusaidia kufika mbali. Alafu hivi vitu vingine watu huwa wanaona, sawa?
Vitakuja.
Watu huwa wanaona kwa sababu hata nikizungumzia mimi tuzo ya mwisho ambayo nimepewa si kwa sababu niliiomba, sikuiomba, lakini wao I think katika kuangalia theme zao na vitu gani ambavyo vinafanyika, they landed kwamba okay, kuna entry labda imetumwa na UN agencies kutoka Tanzania ambao mimi hata sikuwa consult kwamba naomba mnichukue jina langu, unaona. Kwa hiyo mimi nafikiri tujikite kwenye kufanya kazi, tufanye kazi na tufanye kazi, matokeo yaonekane, na tuhakikishe pia kwamba tunawaleta wenzetu katika kazi tunazozifanya, kwa sababu hata mimi leo naweza nikasema nitakuwa muongo nikisema nimefika hapa kwa sababu yangu peke yangu. Nina watu wengi sana ambao wananishauri, watu wengi sana ambao nafanya nao vitu ninavyovifanya, so it's a teamwork. It's not something that I do alone.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo uwekeze katika hivyo vitu, then haya mengine yote yatakuja kukufuata tu.
Okay.
Yeah.
And kama ulivyo wewe hapo saizi, watu wengi wanakuwa inspired na wewe. Yaani wanasema kwamba nikiwa mkubwa nataka kuwa kama Rebecca. Wakati wewe uko mdogo, ulikuwa unamwangalia nani? Ukasema kwamba when I grow up, I want to be kama this person, au nataka kumsurpass niwe more than yeye, kwa sababu sio kila mtu anafanya kila kitu. Mimi naweza nikakuangalia wewe kama inspiration, lakini nikasema Rebecca ana lack moja mbili tatu, nataka niongezee hapo. Wewe ni nani ambaye ulikuwa ukimwangalia unasema I want to grow up, na nikisha grow up I want to be like that person?
Okay. Naweza nikawataja wanawake wawili. Wa kwanza ni mama mmoja hivi anaitwa Mama Mdendemi, afahamiki. Ni mama tu nimekuwa naye kwenye mazingira ya Dodoma.
Okay.
Why her? Kwa sababu Tangu nakuwa nimeona ambavyo alikuwa anatumia nafasi yake kama mama ambaye yuko kwenye mashirika ya umma na pesa kidogo kuwasaidia wasichana kwenda shule. Nilikuwa natamani ule moyo, na mimi nikiwa ni mmoja wa wanufaika wake ambao alinisaidia sana kwenda high school. So nilikuwa natamani siku moja niwe kama yeye, kwamba naweza nikatumia nafasi ambayo ninayo kusaidia watu wengine. Wa pili ni Rose Migiro. Nimekuwa nampenda kwa muda mrefu sana. Why? Because nilikuwa nikimwangalia najiona. Najiona kwamba ni mwanamke ambaye aliinvest sana kwenye elimu yake, akaenda akasoma sheria, akafaulu vizuri, marks za juu kabisa hapa Mlimani, akaenda baadaye akajiendeleza, lakini pia hata namna ambavyo alikuwa anashika nafasi mbalimbali za uongozi na anavyoonyesha juhudi katika nafasi alizokuwa nazo, alikuwa ananihamasisha sana na nilikuwa natamani sana kuwa kama yeye. Na naweza nikasema alinifanya sana niwe grounded, kwa sababu kuna vitu nilikuwa nikitaka kufanya najiuliza hivi hapa angefanya.
Okay, yeah.
Au nikitaka kufika pale, hapana, siwezi kufanya hivi vitu kwa sababu sitafika pale ambako na yeye ambako amefika. Kwa hiyo hao ni wanawake wawili ambao walikuwa wananipa hamasa sana.
Okay, nakupa nafasi ya kumshauri binti ama msichana ambaye anataka naye siku moja aje kuwa mtu mkubwa, hata kama hatopata awards, aje ku make a difference katika jamii. Ungemshauri nini?
Mimi nafikiri kwanza nachoweza kukushauri ni kwamba binti ambao unaniangalia hopeful, kwanza lazima uanze pale pale ulipo. Hakuna miujiza kwenye kufanya vitu vikubwa, huwa tunaanza pale pale tulipo. Angalia fursa zilizopo, angalia changamoto ambazo zipo katika eneo lako, kwa namna yote unataka kufanya kazi, be it biashara, whatever. Start where you are. Lakini vile vile usiogope kuanza kidogo, kwa sababu wengi siku hizi tumekuwa tunataka kuanza tu pup, tuna vikubwa. Kwa hiyo usiogope kuanza kidogo, lakini lazima katika hiko kidogo unachokifanya uwe na ndoto za kwamba siku moja kiwe kikubwa. Na uhakikishe kwamba unawekeza katika elimu yako, kwa maana ujuzi wa kuweza kukifanya kile unachokifanya kwa ubora zaidi. Lakini vile vile tafuta watu ambao watakuwa siku zote ni support system yako. Watu ambao wanaweza kuwa wanakushauri, watu ambao wanaweza wakawa siku zote wanakuambia hapa umekosea, unaweza ukafanya hivi. Ni muhimu sana kwa sababu hakuna anayefanikiwa peke yake.
Yeah.
Na ya mwisho kabisa, tengeneza mtandao. Mtandao wa watu, kwa sababu kabla hujapata pesa ya kufanya chochote, watu ambao wanaweza wakakusaidia wa kwanza kabisa ni mtandao ulionao.
Yeah.
Tunasema mtandao wako ndo mali yako. Yaani your network is your net worth.
Yeah.
Eh? So tengeneza mtandao ambao utakusaidia kupanda ngazi za mafanikio. Na hiyo ni muhimu sana. Lakini mwisho kabisa ni muhimu sana pia kuwa tunamshirikisha Mungu kwenye vitu ambavyo tunafanya, kwa sababu mimi naamini kwa dini zozote kila mtu kuna mtu ana, kuna, yani anaamini kuna higher being yuko juu ambaye tunamwamini.
Yeah.
Kwa hiyo tumwamini pia Mungu, tuweke mipango yetu katika sala na kujibidiisha, kwa sababu hakuna kinachokuja bila bidii na nidhamu.
Yeah. And ushauri mwingine kwa kuna wanawake ambao wako kwenye ndoa and wako wamesettle. Yani everyone ana perception yake kama nilivyosema mwanzo. Lakini wewe ni umeolewa, pia unafanya mambo mengi at the same time. Ungemshauri nini mwanamke ambaye either ana excuse yake kubwa ni kwamba mimi na mambo mengi, ana cancel. Hata kama unaona kabisa huyu mtu aki work hard anaweza akaweka impact sehemu, lakini anakwambia mimi na mambo mengi, I can't fit in. Mwingine anakwambia I'm too busy. Utakuta kuna especially changamoto kubwa zinakuja kwenye wamama ambao wameolewa, wanafanya kazi na wana watoto. Utakuta nafika extent mzazi mwingine anakwambia, "Ah, nenda kwa dadako, I'm too, nimechoka, nimetoka kazini, nimechoka nini nini. Nenda kwa," kama sisi ambao tumezaliwa wa kwanza kwenye familia ya dada wakubwa, tunakutana sana na hizo challenge. Mtu ana forsake their family kwamba nimechoka bana, nenda kwa dada zako nini. Au anabase sana kwenye familia, anaachana na kazi, anakuwa too dependent on the man. Ungemwambia nini?
Okay, kwanza niseme mimi siko muda mrefu sana kwenye ndoa, kwa hiyo naogopa sana kutoa ushauri wa ndoa. Lakini tu niseme tu generally kwa ambapo ningeweza labda kusema ni kwamba kwanza nafikiri kama nilivyosema, mimi nawaheshimu sana wanawake ambao wameamua kwamba wao maisha yao ni kulea watoto wao na kukaa nyumbani, kwa sababu ni maamuzi.
Yeah. Yeah.
Na bahati mbaya sana, nafikiri kidogo kwenye Uislamu unazungumziwa, lakini bahati mbaya sana huwaga tuthaminishi ile kazi ambayo mwanamke anafanya ya kulea watoto. Ni kazi kubwa sana.
Sana.
Yaani kama ingekuwa inawezekana tukizungumza masuala ya usawa wa malipo, ilibidi mwanamke huyu awe analipwa mwisho wa mwezi.
Yeah.
Ni kazi ile. Kwa mimi nawaheshimu sana sana sana. Ila nachoweza tu kusema ni kwamba nafikiri popote ulipo, either unafanya kazi, umeolewa una watoto au umeolewa una watoto huko nyumbani, nafikiri pia maisha yetu yalivyo, unaweza ukatafuta na vitu vingine ambavyo unaweza ukafanya vikaweza kusaidia. Mamangu kwa mfano, mimi natoa mfano, wakati tunakuwa, kwa sababu alikuwa nyumbani analea watoto, alianzisha pia tuition, kama naweza kusema kama nursery pale nyumbani.
Yeah.
Haimuondoi nyumbani, bado yuko nyumbani, lakini anafundisha watoto, she gets a little bit of money hivyo. Pia ni mpishi mzuri sana ambao ni kitu ambacho pia mimi nimerithi, so I'm happy. So she would cook cakes, atapika, yani hivyo. So nafikiri labda unaweza kuwafikiria namna hiyo, lakini kwa ambao wako pia kazini na wana watoto, yeah, nafikiri siku hizi pia tumekuwa tuna changamoto kidogo hapo. Ni kuangalia tu labda namna ambavyo basi hata katika zile weekends tunapata tu spend na watoto ili waweze pia kutujua mama zetu tunaamini kwenye vitu gani, tuweze kulea kwa pamoja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi?
Naam.
Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe, kamata.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.